Usisahau kusubscribe channel yetu. Usisahau kusubscribe channel yetu. Usisahau kusubscribe channel yetu. Usisahau kusubscribe channel yetu.
Kwa majina ninaitwa Hamisi Baruani Gwanduruko. Na shughulika na shughuli zetu hizi za tiba asili. Changamoto niliyokusudi kuieleza hapa ambayo tunayopambana nayo watu wa tiba asili ni kuto kutambua rasmi shughuli zetu maalum, hasa waganga kuto kujitambua kwamba ni tuna makundi mangapi. Make si kwamba kila mmoja mnayemuona kwamba anashughulika na kazi ya waganga. Hasa waandishi wa habari wanapomuona mganga humhesabu kila mmoja mganga, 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 mganga. Sivyo, tunaugawanyika mara nne. Yupo mganga, mganga wa sifa ya kurithi uganga wake. Yupo mtu mmoja mwingine katika watu wa dawa, naye pia akionekana barabarani ni mganga, naye ni mchimba dawa. Yupo mtu mwingine naye ni muuza dawa, ametoa kwa mchimba dawa, bado hata kazi ya uganga hajui, lakini bado yupo mtu mwingine kwa tapo lake anabakia kuitwa tapeli, ni mtu wa nne. Huyu mtu wa nne amekuwa ndo mtu chachu wa kutuharibia kazi zetu za waganga. Ni kwa nini anakuwa chachu ya kutuharibia kazi za waganga? Hawa watu wanajiingiza katika taaluma ambayo si yao. Mwisho wa siku sisi waganga wote tumebakia kuwa wasema uongo, hatusemi kweli. Ni nini madhara yanayojitokeza kwa sisi waganga? Yanakwenda madhara makubwa yanasababishwa na hawa watu. Moja, wachimba mizizi bila taaluma, wanunua wauza madawa bila taaluma, na mwisho wa siku fungu la mnunu, yani la huyu tapeli anayekwenda kununua kwa muuza dawa. Watu hawa kwetu sisi limekuwa ni tatizo. Kwa hivyo ndugu zangu, wakati mnapokuwa mnatuona waganga, waganga lazima mtuulize asili tumepata wapi na inakuwa vipi mpaka mtu kuitwa mganga, ameanzia hatua ipi mtu kuitwa mganga, na cheo cha kuitwa mganga amekitoa wapi? Kwa sababu waganga walio wengi akisimama barabarani kwa message, fanya hivi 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 hivi, utakuta naye ni mganga. Lakini sifa ya uganga kabisa ina mambo makuu mengi. Yapo haya: umeanza, umeugua, penginepo miaka 3, miaka 4, umeokota makopo, unatoka kuokota makopo unakwenda baadaye kutafutwa na wapiga ramli wazuri. Samani kidogo, si kila ramli kuitwa haramu, si kila ramli kwamba basi imekuwa ni shirikishi, si kila ramli kwamba inachonganisha. Kuna ramli zingine hakika ukiipiga ni ya kweli. Ile ramli inakupa kwamba wewe huku nyuma ulisahau, kuna babu yako, kuna babu za wako, kuna mwingine yule. Huyo basi akichukuliwa vizuri na mganga aliyekupigia ramli hiyo, mwisho wa siku kavikwa maguo meupe, maguo meusi, maguo mekundu, zikachinjwa hizo mbuzi, zikachinjwa hizo kondoo, kwa maana ya kuitafuta asili yako. Kesho kutwa baada ya magonjwa yako ya kuteseka miaka 5, unabakia kuitwa mganga. Unapatikanaje kuitwa mganga? Ni pale ambapo vitatafutwa vyote vya kutafutwa, vikisha kupatikana vile ulivyoviagizwa na ukatekeleza vizuri, mwisho wa maelekezo ukakalia viti kwa kukazwa na waganga, ukatishiwa vyakula kwa kutishiwa mara moja, mbili, tatu mpaka sita. Sita unalishwa mdomoni. Siku hiyo umekula chano ya mganga. Kinachotoka hapo, mwanadamu unawekwa mahala hapo siku ya siku na kwenda kuapishwa chini ya miti maalum. Si kwamba labda unajichukulia, hapana, unakwenda kuapishwa chini ya miti maalum. Penginepo umekaa riadha, nikisema riadha nimefahamika siku 7, siku 14, siku 21. Unatolewa ndani humo, umevikwa mavazi maalum ya kazi, umefanyiwa vitu gani, umepakwa pemba nyeupe, umepakwa vitu gani, umevikwa vya kuvikwa, umevikwa penginepo hiyo ngozi ambayo siku ile ulikuwa ndo ilikuwa chano yako.
Sifa ya uganga imekamilika. Sasa hawa nao wanaotuharibia kazi ni wale ambao mwisho wa, yani mwanzo kabisa tumesikia ameweka kwenye karatasi. Nasikia kabisa mbangu bangu unachimbwa na yeye anachimba. Nimesikia kiazi nini kinachimbwa, kiazi pori, na anachimba. Mwisho wa kuchimba kwake anachimba sicho kijua, akienda kutengeneza hayo matibabu, kinachofuata huwa ni madhara. Naomba hili jambo la waganga mtugawanye mafungu manne: mganga, mganga wa kurithi, mchimba dawa, akitoka mchimba dawa nakuja huyu muuza dawa, muuza dawa, tapeli. Baada ya kusema hayo, waandishi wa habari mara nyingi, hasa watu wa habari, muwe mnatunukuu vizuri waganga. Naomba kwa Watanzania wote, wakati tunakwenda na habari hizi za corona, nachotosha kuzungumza ni kwamba bado walio wengi tunakwenda kubahatisha. Kuna watu wanataka tu ili mradi Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli awasikie, lakini hawajafanya vizuri. Sasa hao wanaokwenda kujisifia kwa jinsi kama hiyo wakati hawajafanya vizuri, hao sisi hatujawahitaji. Tueleze dawa, na dawa uwe umeifanyia upembuzi yakinifu yakinifu kabisa kwamba hili nimelifanya na jingine nimekusanya, na zile miti unazozieleza. Maana hapo unasikia tangawizi vimeiva namna gani? Yani wote tutaeleza tangawizi, tangawizi, kwamba pori zima limebaki tangawizi. Si kweli, yapo miti mingine yanayofanya kazi vizuri kuliko hata hiyo tangawizi. Kwa waandishi wa habari, nikutakieni kila la heri, nikisema kwamba nimpongeze kwa dhati John Pombe Joseph Magufuli kama jemadari wa nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kama rais na kama kinara, aendelee kuonekana anasimamia haki ya Watanzania katika tiba, na hasa nielekeze watu wa tiba asili toka wizarani waelewe wazi kwamba kuna umuhimu wa uwepo wa waganga wa tiba asili ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Usisahau kusubscribe channel yetu. Usisahau kusubscribe channel yetu. Usisahau kusubscribe channel yetu. Usisahau kusubscribe channel yetu.